Naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Wilness Nikodemu Kimario, ambaye pia ni mkuu wa dawati la jinsia polisi mkoa wa Manyara. Mkuu wa dawati la jinsia polisi mkoa wa Manyara. Leo tuna operation maalum ya kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwenye magari ya abiria, kwa sababu tunaamini pia kwenye majukumu ya utendaji wa kila siku pengine abiria hawezi kupata muda wa kusikia elimu akiwa sehemu moja, lakini tunataka abiria wanaopita kwenye mkoa wa Manyara wao pia wanapata faida kupata elimu ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaona sasa hivi ukatili wa kijinsia umekuwa ni vitendo ambavyo vinafanyika mara kwa mara, sio tu mkoa wa Manyara bali kwenye nchi nzima, si ndio abiria eh? Lakini nini dhana ya ukatili wa kijinsia, au tukisema ukatili wa kijinsia tunakuwa tunamaanisha nini? Ukatili wa kijinsia ni kile kitendo chochote ambacho mtu anaweza akafanyiwa na kile kitendo kikamletea madhara mwilini. Kuna watu wakisikia ukatili wa kijinsia naamini kwamba ni mpaka mtu ampige au ni mpaka mtu aende akamshambulie ndio ukatili. Lakini kwenye ukatili wa kijinsia kuna aina kuu nne za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni ule ukatili ambao unahusisha vitu kama vipigo, ukeketaji, shambulio, mtu anakuwa amekushambulia kwenye mwili wako. Lakini tuna ukatili wa kisaikolojia, mtu anaweza sikupige lakini akakufanyia kitendo ambacho kinakuathiri kisaikolojia. Ule pia ni ukatili hata kama hajakupiga au hajakushambulia. Abiria, tunaelewana mpaka hapo eh? Lakini pia kuna ukatili wa kingono. Sasa hivi tunaona watoto wadogo wanabakwa, tunaona watoto wanalawitiwa, lakini pia tunaona vitendo vya ulawiti na ubakaji vimekuwa vingi kwenye jamii yetu, kwenye nchi nzima, sio tu kwenye mkoa wetu wa Manyara. Na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi kwa sababu jamii mnaishi nazo ko. Lakini pia tuna ukatili wa kichumi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Kitanzania na sheria inasema kila mtu ana haki ya kumiliki fedha au kila mtu ana haki ya kumiliki uchumi. Sio unafanya kazi, labda mwanamke anafanya kazi lakini akimaliza tu kufanya kazi zake mwanaume anakuwa anataka kile kipato chake. Ule pia ni ukatili. Tunaelewana mpaka hapo eh? Lakini je, kwenye mkoa wa Manyara au kwenye mkoa wote ule ambao nyewe mnaenda au umetoka, nini kinapelekea ukatili wa kijinsia? Ukatili wa kijinsia unasababishwa na vitu mbalimbali, kwa mfano imani za kishirikina. Lakini pia kuna watu ambao bado wapo kwenye mila desturi ambazo zimeshapitwa na wakati. Tunasema sio kila mila ni mbaya, lakini mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati zile ni mbaya. Tunaelewana wote? Zile mila zimepitwa na wakati. Ili tukemee kusiwe na vitendo vya ukatili kwenye jamii, ni lazima tukubali kuachana na mila desturi potofu zilizopitwa na nini? Na wakati. Lakini tukatie ulevi uliopindukia. Kama unakunywa, unakunywa kwa kiasi, sio ulevi uliopindukia. Sasa unajikuta hujui kwamba nini unafanya kwenye jamii. Lakini vitendo vya ukatili wa kijinsia, 60% ya ukatili wa kijinsia unaanzia ngazi ya familia. Ngazi ya familia ni kule majumbani kwetu, ni kule familia zetu zinapoishi. Kwa hiyo tukiweza kupambana walau ile 60% ya majumbani tukaweza kupambana nayo, tunaona kabisa tunaenda kupunguza sana vitendo vya nini, vya ukatili wa kijinsia. Lakini je, ukatili umetokea, mtu anatakiwa kuripoti wapi? Kuna jamii ambazo panaweza pakatokea ukatili wa kijinsia, lakini mwananchi hajui kwamba niende nikaripoti wapi. Ukiona kuna ukatili kwenye jamii au sehemu ambayo unaishi wewe, unaweza ukatoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata. Unaweza ukatoa taarifa ofisi za mitaa. Unaweza ukatoa taarifa kwenye ofisi za dawati la jinsia. Lakini pia kuna namba ya serikali ambayo mnaona Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima amekuwa karibu sana na sisi kutupa ushirikiano kwenye mambo dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kuna namba ya serikali ambayo ni namba 116. Naomba abiria wote tuseme 116. Ukiona kabisa umekwama, una taarifa na uone uipeleke wapi, unaweza ukachukua tu simu yako mkononi na ukapiga namba 116 ukatoa taarifa. Taarifa ikipokelewa, sisi tunaletewa na sisi tunazifanyia kazi. Kwa hiyo niombe tu wote tushirikiane, tunataka jamii huru, tunataka jamii salama. Mtoto tangu anakuwa mpaka anakuwa mkubwa aendelee kuwa nini? Aendelee kuwa salama. Sisi tuko salama kwa sababu huko nyuma yetu wazazi wetu walijitahidi kututunza na kutufikisha hapa tulipo. Tunaelewana?